Sasa ili the precedent iweze kuwa binding, yaani maamuzi ya mahakama ya juu yaliyotolewa awali yaweze kuibind mahakama ya chini, kuna vitu kadhaa ambazo vinatakiwa vitimilike. Moja ni hierarchy of courts, kwa maana maamuzi ya mahakama ya rufani yatakayotolewa yataifunga maamuzi yataifunga hata mahakama kuu na mahakama za chini zitatakiwa kuyafuata. Maamuzi yaliyotolewa na mahakama kuu, mahakama za chini, mahakama za kimkazi za wilaya na za mwanzo yatafungwa, yatapaswa kufuata. Lakini sharti ni lazima, ninarudia, where the facts and the legal issues are substantially the same. Hili linapaswa linaiguide mahakama hii. Kwa hiyo moja ni hierarchy of courts, lakini pili ni ratio decidendi, sababu ya maamuzi. Ni kanuni tu ya kisheria, yani ndio ambayo itatumika kufanya maamuzi kwa kutumia maamuzi yale ya mahakama kuu. Na ya tatu ni legal issue on the current case lazima iwe substantially the same as in the previous case. Na ikitokea kwamba the facts or legal issues are clearly distinguishable, such precedent may not apply. Hayo maamuzi ya mahakama ya juu hayawezi kuifunga mahakama ya chini, na hivyo mahakama ya chini haiwezi kutumia maamuzi hayo ya mahakama kuu. Sasa mahakama hii inaangalia mawasilisho ya pande zote mbili kwa kutumia hizo principle nilizozisema na kuona kama iwapo wasilisho la mshtakiwa kuhusiana na kuomba kuachiliwa huru kwa sababu ya maahirisho yanayoombwa na upande wa mashtaka, je, amekidhi au mawasilisho hayo yamekidhi kanuni nilizozisema hapo juu. Katika shauri la DPP versus Yahya Upanga lilikuwa linahusu failure by the prosecutor to appear, hiyo ikapelekea kesi kufutwa, na mahakama kuu ikasema jamhuri kwa kuwa ilishindwa kutekeleza kikamilifu, the prosecutor failed to act diligently, mahakama ya wilaya ilikuwa sahihi kutumia inherent powers kwa mujibu wa kifungu cha wakati ule 198 cha sheria ya maendeleo ya makosa ya jinai, ambayo kwa sasa ni kifungu 225, kutumia mamlaka yake ilikuwa sahihi. Mahakama hii sasa inajiuliza, je, kesi hii inafanana na mazingira ya shauri hili kama ambavyo kanuni inavyotaka kwamba ni lazima yafanane ili mahakama iweze kutumia precedent? Jibu ni hili. Shauri hili ni la uhaini, na mahakama hii inaitwa the committing court. Ni wazi kabisa kwamba shauri lililokuwa linamhusu Yahya Upanga, mahakama ya wakati ule ilikuwa ina mamlaka na ilikuwa iko kwenye hatua ya usikilizaji. Shauri ilikuwa limepangwa for hearing stage, na shauri hili liko kwenye committing stage. Kwa mujibu wa sheria, mahakama hii haina mamlaka kusikiliza shauri hili. Mahakama hii ikitumia shauri hili la DPP versus Yahya Upanga kutumia mamlaka yake iliyonayo ya nyongeza au unaweza ukaita ya kuzaliwa, inherent powers, ni mazingira mawili tofauti, kwa sababu katika kesi ile ya Yahya Upanga, stealing by public servant, mahakama ilikuwa inaweza kutumia kifungu cha 225 ambacho wakati huo ilikuwa ni 198, lakini katika shauri hili hakuna kifungu ambacho kinaitaka mahakama kwa kutumia inherent powers inaweza kuifuta hili shauri na kumwachilia huru mshtakiwa kwa mujibu wa sheria ya Criminal Procedure Act. Kama nilivyosema, mahakama ni lazima inapotumia inherent powers lazima iwe makini na lazima iwe cautiously and it has to exercise judiciously. Facts zilizopo katika kesi ya Yahya Upanga na katika kesi iliyopo, the case is factually distinguishable. Katika shauri lile, the prosecution abandoned the proceedings, whereas in this case the prosecution is actively pursuing procedural steps, ingawaje ziko taratibu sana. Katika shauri lile upande wa jamhuri hawakufika mahakamani, lakini katika shauri hili upande wa jamhuri upo unaendelea na utaratibu wa kisheria, procedural steps, ambapo kwa leo wameeleza kwamba wamekwisha peleka maombi Mahakama Kuu